Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, karibu kwenye exclusive nyingine kwa mara nyingine with my brother Ruge kutokea Kondegang. It's been a long time.
Of course.
Maisha yanaenda.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kondegang mna enjoy to life.
Kama kawaida, vyuma, pesa nyingi nini.
Yeah.
Yeah, of course mjini tuna trend sana. Yeah, tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Bwana, kumekuwa na issue nyingi sana since tumepiga interview ya kwanza. It's been a long time, kama mwaka na kitu.
Yeah, sasa hivi kama miaka miwili imepita sasa kwa sababu 2021 na
Sio 22.
no kama December 2021, of course, ya kuelekea Post Carnival 22 mwanzoni. Of course nakumbuka 2021.
Mmekuwa kimya sana, mnajijenga nini na Konde?
Of course mambo mengi ya kifamilia, ya kimaisha, mitikasi hapa na pale. So ndo imetufanya tuwe kimya, lakini bado tupo kwenye game na tunazidi kuwepo katika game.
Maisha yanaendelea.
Safi kabisa.
By the way, kwa kipindi hiki cha zaidi ya mwaka moja, life ya Konde kutokea 2021 mpaka hii 2023 unaionaje? Trending, mziki, ukubwa, mashow, maalbum.
Nzuri. Nzuri kiasi, sio kama ni nzuri sana lakini nzuri kiasi kwa sababu msanii bado anaendelea kufanya vizuri sana katika digital platforms mbalimbali, mashows, Marekani, sehemu tofauti tofauti. Anafanya mziki mzuri, unapendwa. So yuko vizuri kwanza hapa 21, 22, 23 amefanya vizuri mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri kama msanii mkubwa. Yep.
Uliniambia kwamba Konde atakuwa msanii number 1 ndani ya miaka miwili, tumeukata wa kwanza.
Bado number 1.
Ameshatua.
Yaani mpaka sasa hivi bado number 1 kwa sababu unaangalia kazi, yani hakuna msanii wa kumpindua. Bado namba 1 tangia tulivyopiga interview ya kwanza mpaka sasa hivi anaendelea kusimamia kile kitu ambacho nilikiamini na anaendelea kukiamini kwamba ndo bado ni msanii namba 1.
Kuna wabongo ambao sijui wale ni mashabiki wa upande wa pili au watatu, wanasema Konde hatakiwi kushindanishwa na wengine kwa sababu ni international artist.
Of course ni sahihi kwa sababu ukimshindanisha Harmonize na msanii mwingine kwa sasa East Africa itakuwa ni uongo. Itakuwa ni tuseme, itakuwa ni uchochezi wa kivita wa kimziki, kwa sababu ukijaribu kumshindanisha tembo na wanyama wengine hao ambao kidogo wanatambaa tambaa, unakuwa unaikosea sana industry ya Bongo Flava now. Na unakuwa unaikosea industry pia ya Afrobeat huko mbele, kwa sababu wanaelewa kwamba Afro East kuna msanii anaitwa Harmonize na ndo msanii namba 1 East. So ukijaribu kumshindanisha na msanii mwingine, yani unakuwa unavunja heshima kiasi kikubwa katika nchi ya Mama Samia. Of course, yeah.
Ikitokea mtu ukakutana naye akakwambia da, Konde bwana wanamjaza sana bichwa.
Na waga naumia sana. Of course so ikitokea nishakutana nao wengi tu. Mtu anakuambia bwana Harmonize anajazwa kichwa, so mtu mkubwa nini, lakini watu wanamjaza wanamjaza wanamjaza. Ila ukweli ukija kuangalia mimi waga napingana nao sana. Nao sana kwa sababu Harmonize ni mtu mkubwa. So mtu mkubwa na anafanya mziki mkubwa, tunamuona katika industry, tunamuona katika digital platforms, tunamuona kwenye social media, tunaangalia katika mapeji makubwa Sound City, Free Makoto kwa na posti. Ni msanii ambaye ana deserve kuendelea kuwa namba 1 East kwa sasa. Yeah.
By the way, kwanza hongereni, nimeiona Single Again imekuwa ni bonge la dude.
Bwana. Ukizungumzia Single Again unazungumzia dude la dunia.
Sio la Tanzania.
Hapana. Ukisema la Tanzania utakuwa unakosea kwa sababu Tanzania kuielewa ile ngoma imechukua time, lakini kwa wenzetu like Nigeria, Ghana, West yote ile umeona kina David wamecheza ile ngoma, Burna Boy Glam, Mr P juzi kacheza.
Wa mshikaji wa P Square.
Of course na silisili hatutaki kutoa, lakini tunazo clip za Nicki Minaj akicheza ile ngoma Single Again, Space Official tumeona. So ni ngoma ambayo imeenda sana worldwide. Of course niseme Konde Boy to the world right now.
Konde Boy to the world.
The world right now.
Hivi yale ambao wanazungumza mitandaoni ya kwamba Konde huyu naye msema wa to the world alienda to the world kwa sababu ya stress za mapenzi.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu of course ya mapenzi, kuhusu stress ya mapenzi inaweza ikawa, lakini ni idea ya wimbo. Unajua msanii anatoa wimbo kufuatana na hisia. Hisia ndo zinaimba. Ukiingia studio like ndo maana wasanii wengi wanaimba sana mapenzi, anaumizwa, anafanyaje. So Harmonize Single Again imempeleka duniani kwa sababu ya stress za mapenzi. Of course naweza nikasema sometimes ni okay kwa sababu alikuwa kwenye maumivu ya kimapenzi, so akaamua kutengeneza wimbo na wimbo umepokelewa na umekubalika zaidi.
Okay, kwa hiyo bado tunarudi pale pale ndugu yangu kwamba huenda ma stress ya mapenzi pia alipelekea hicho kitu ikafanyika.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kwa sababu gani? Ni idea ya wimbo ambayo ilikuwepo hata before. Single Again imeandikwa mwaka uliopita. Lakini imekuja kutoka kwa sababu ni kipindi ambacho kilikuwa kwenye, tuseme ni kipindi ambacho kilikuwepo tayari.
Kwa hiyo ile ngoma ni ngoma ambayo ilikuwepo.
Ilikuwepo tu studio. Ilikuwepo.
So kwamba baada ya kibuti nini?
Hapana, hapana. Harmonize hajafikia hatua hiyo kwamba apige kibuti mpaka mzee kiasi hicho. Mtu mkubwa yule hawezi.
Ruge, hebu rudia.
Yule mtu mkubwa hawezi kupigwa kibuti kirahisi. Wanamkimbilia, ndio maana yule ni adimu kuonekana. Sasa wai Kajala
Alisema lakini okay, by the way, sasa hivi kuna tunaona Marioo amejiweka kwa alikuwa ni mtoto wake Paula.
penzi uchwala.
Ni penzi uchwala.
Penzi uchwala, kwanza penzi la kitoto, wote ni watoto.
Sasa watoto kwa watoto si fresh?
Sasa hilo penzi linakuwa bado. Ndio maana hata tunaona penzi yenyewe inavyo trend kitoto kitoto tu. Hakuna serious pale. Penzi la kawaida sana. Ni penzi ambalo niko pamoja, ni imetokea penzi ambalo halijawahi kutokea la kitoto kama hili Tanzania. Yani ni penzi la kitoto sana. Akitokea tu mtu kidogo tu Marioo anamnyakua. Kwa sababu mtoto mwenyewe tamaa yule. Mtoto tamaa, kwa hiyo Marioo ajipange. Ile familia inafilisi ile. Kwa hiyo muda wote Marioo asipoangalia atabaki tu kuonekana tu from nowhere alikuwepo Marioo. Kwa hiyo ajaribu kuangalia ile penzi la moto ile.
Kaka, mlifilisiwa nini?
Hatujafilisiwa sisi, lakini kwa yule pale lazima afilisiwe.
Ila nyie
Sisi hatuwezi kufilisiwa kwa sababu mpunga tayari umejaa benki. Hatuwezi kufilisiwa, lakini Marioo aangalie.
angalia.
Aangalie sana.
Anaweza akatoa range tatu hivi.
Hawezi kutoa, hana hela kutoa hizo hela tatu. Mwijaku anampandisha tu, lakini Marioo bado sana.
Bado sana.
Bado sana. Omari, Omi bado hana hela.
Kaka ni Marioo sio Omari bwana.
Ndio hivyo sasa, lakini sasa ndio hivyo hana hela. Mpaka ito Marioo lazima awe na hela kiasi fulani. Yeah, of course.
Okay, sawa bwana. Kwa unachokiona sasa hivi kwenye industry, kwa sababu tumeona hapa katikati kumekuwa na fujo nyingi sana za watu wametamba, upande wa pili wakasema by the way, Konde Gang hamtopata nafasi ya kuingia trending namba 1 mpaka mwakani. Uliisikia hiyo kauli ya Diamond?
Nilisikia na tulipokea kwa sababu sisi kama team, Diamond ni msanii mwenzetu, naweza nikasema ni kijana wetu kwa sasa. Yeah, of course alikuwa, lakini kwa sasa ni kijana wetu. Kwa hiyo anapokuwa anazungumza maneno kama yale ni kujitahidi kurudi kwenye trending. Kwa sababu Diamond ni kitambo sana hayupo kwenye trending. Na trending za Diamond ni za kununua, za kupambana sana, za kutumia nguvu sana. Lakini sisi trending zetu ni zinaenda zenyewe kwa sababu tuna uwezo wa kuimba, wa kuandika mashairi mazuri, na Mtanzania au mwanadunia yoyote yule Ufaransa wapi akasikiliza muziki na akauelewa. So trending za Diamond za kununua. Sasa hivi anapambana trending, hajakaa trending yeye, amekaa trending Jux kwa sababu ndo mwenye wimbo, of course ndo ambao anapambana pambana. Hana wimbo wa yeye kukaa trending namba moja mpaka mwakani. Na haiwezekani, never. Diamond hawezi kukaa trending mpaka mwakani. Haiwezekani.
Lakini tokea ameongea mpaka sasa hivi naona kama hajatoka.
Ana ngoma gani Diamond ambayo iko trending?
Shoo, shoo, shoo.
Yaani ni ngoma moja ya kusikilizwa na watoto chini ya miaka 5. Shu nini? Inaenda wapi international? Iko trending tu kwa kununua. Lakini huwezi ukasema eti yuko trending kwake.
Hivi kwa nini mnasema kwamba Diamond ameshaishiwa sasa hivi anaforce mambo?
Ana force. Amedrop sana kwa sasa tangia 2020. Tuseme tangia Harmonize awe huru. Tangia Harmonize awe kwenye dunia yake. Diamond ana chance nyingine tena.
Anatumia tu from nowhere ile kupambana pambana sana, ndio maana unaona ma interview anayopiga sometimes kila siku Instagram, vimbwengo vimbwengo, kawa kama udaku sasa hivi. Hasa msanii ukishakuwa kama udaku, manake unapoteza nafasi fulani katika jamii. Ndio maana hawezi kuingia kwenye level za kupambana na watu wakubwa kama kina Burna Boy, kama sisi tunavyoingia kwenye zile level za kupambana na wale watu. Yeye sasa hivi hawezi, azungumziwi, anazungumziwa tu hapa na kina Jay Maudaku, lakini huko nje azungumziwi. Kwa hiyo trending atakaa hapa kwa muda, lakini chuma kinakuja. Chuma kinakuja.
Ile collab yetu na mrembo wetu tokea Marekani.
Na Nicki, narudia tena hapo, ile kolabo yetu pendwa, ile ngoma nimesikiliza juzi, of course nimepata bahati, mimi ni mmoja wa watu ambao nimepata bahati sana ya kukaa studio na msanii wangu kabla hajaenda Nigeria juzi, kuisikiliza ngoma na Nicki Minaj. Bwana kuisikiliza ngoma ya Nicki Minaj na Harmonize, dunia itasimama, yani itasimamisha kazi za kiserikali, itasimamisha idara zote duniani mpaka pale US pale New York City au pale Washington DC watasimama, dunia itatikisika huo wimbo ukishuka duniani, ukitoka.
Ungetoka. Kaka, Harmonize amempoteza Nicki Minaj kizungu kile, ama Nicki Minaj amemeza kidogo.
Kapotezwa Nicki. Akapotezwa kwa sababu kuna Nicki alipiga video call juzi, akawa anaongea na Amo, anaongea na Amo Nicki Minaj, akasema mimi sababu mimi kizungu namshukuru Mungu najua, but yeah, najua I'm fine.
Ah, brother. How are you?
Kwa hiyo nimesikia sana, alikuwa mwenyewe anaogopa Nicki Minaj. I'm serious. Alikuwa anaogopa kwamba da Amo umenipoteza sana. So jua anajifunza Kiswahili.
Like Kiswahili kakiongea.
Utamuona kwa Nyerere. Of course kuna kipande cha video ambacho kitatolewa Tanzania kwa heshima ya Mama Samia. Yeah.
Bwana, noma sana. Bwana has billion, it was a blessing day. Have a good time. Tunapiga story na one of my brother kitambo, by the way, tushazungumza 2020, 2020, 2021. Kitambo sana. Hapa katikati kuna shughuli gani za kimuziki umefanya?
Of course nilikuwa na shughuli nyingi kwa sababu nimerudi Tanzania mwezi wa 6. Nilikuwa safari kidogo. Nilikuwa safari kwenda South Africa and then ningia Spain. Nikapata matatizo ya migrations na nikaweza kurudi Tanzania. Naona, yep. So nimefanya kazi nyingi za kimuziki. Moja ya kazi ilikuwa ni kuendeleza juhudi za kuitetea Konde Gang na Konde Gang kuendelea kuwa top in the world kwa lebo kubwa sasa hivi East Africa, kwa sababu Ruge Konde Gang kama Ruge ni moja ya wafuasi wakubwa wa Konde Gang na ni moja ya waasisi wakubwa wa Konde Gang. Kwa hiyo nilivyorudi, kazi kubwa ilikuwa kwanza kuangalia msanii wangu awe kwenye top na endelee kuwa Harmonize.
Last time nimeipata exclusive ya Shetta, anasema baada, if I'm not mistaken, by the way, my brother Shetta, if I'm not mistaken, baada ya kutoka Afrika Kusini amesema amesikiliza wasanii wawili tu, Konde na Dai, Diamond na Konde Boy. By the way, ulipata nafasi ya kusikiliza maybe msanii yoyote wa Tanzania sehemu yoyote uliopita, ngoma zikiwa zinagongwa kule?
Of course tumshukuru Mungu kwamba Harmonize anatuwakilisha sana in the world now, sababu nilivyopita kote Harmonize anasikilizwa, my brother from another mother Marioo anasikilizwa, of course anajitahidi sana. And then Diamond Platnumz na mwenyewe sio mbaya, anasikilizwa, sio mbaya, lakini anajitahidi, anasikilizwa kidogo.
Ila sio mbaya.
Yeah, of course.
Ruge, mimi nitakutafuta na nadhani time imekaba sana. Time imekaba sana. Nitakutafuta kwa ajili ya exclusive interview ya ndani zaidi juu ya kile ambacho ulienda kukifanya huko. Maana umeniambia na umenidokeza kidogo. Miaka zaidi ya mwaka mmoja kwenda miaka miwili, it's been a long time.
Yeah, of course.
Bwana, next time tukipata time. Mwana has billion, of course, nilikuwa na exclusive interview with one of my brother, of course, kama unavyomuona Ruge Konde Gang. By the way, kabla sijaondoka, kwa nini Ruge Konde Gang? Ruge ni wa Clouds, marehemu baba yetu Mtahaba, Jasiri mwongoza njia. Halafu tena huku Konde Gang. Kwa nini Ruge Konde Gang?
Ruge my daddy, and then ni mtu wa nyumbani pia. Ruge ni original jina langu, lakini pia ni mwasisi wa mziki. So mimi kama Ruge naendelea kuendeleza jina lake kwa sababu ni homeboy. Yeah, kwa hiyo naendeleza tu jina lake kwa sababu jina langu pia liendelee kuwa katika game. My love so much my nigga B Dozen anajua kwamba kuna Ruge mwingine yupo huko. So yeah.
Tulikuwa na exclusive interview with one of my brothers Ruge, interview ya pili baada ya kufanikiwa kuipiga interview yetu ya kwanza mwaka 2021. Ila niambie kile ambacho umekisikia kutoka kwake. Wapi tunatakiwa kumtafuta kwa mara nyingine apaelezee vizuri. Mimi naitwa Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.